Binafsi utamwambia nini akubali kushirikiana na wewe? There must be a market value, a market opportunity, a business opportunity. Tulipoenda kuwaomba CRDB watupe fedha kwa ajili ya shughuli ambayo tunataka tufanye na mtandao wa Kibaha mjini, ule wa kule Kibaha mjini unaitwa Kita, tukaandika tukasema, mkifadhili matukio haya mfululizo kwa miezi 11, kila mwezi tutawapa nafasi ya nyinyi kuongea na wateja. Wateja wapya, sisi tunadili na vijana. Vijana wengine hawana hata account. Wewe njoo mwaga mambo yako pale, utapata hata kama katika watu 100 utapata watano, si umepata wateja wapya? Uzeni bidhaa zenu mbele yetu. Sasa nasema tutashirikiana.
Lakini pia umeongelea issue ya fundraising within our border, yani tukiwa huku kwetu kabla tujaomba msaada. Sijajua tutumie njia gani, kwa sababu sisi kusema kweli tuna classmates ambao labda wako nje, wengine wamefanikiwa, wana mipunga, lakini hawa watu kutoa shilingi 50,000 ni mtihani kwa kweli. Wanazo hizo hela, kwa sababu tungeambukizana kidogo strategy za kufanya ili kusudi tuangalie tunawafikia vipi hawa watu, wanatuelewa vipi, ili mradi waweze kusaidia. Sawa, eh? Sababu hao watu wapo, ila utoaji sijui ni ubaili au ni namna ya kuongea, labda atuongee nao vizuri probably.
Kila miradi inaingia, mara mradi huu, mara mradi huu, miradi inaingia ni mingi sana. Lakini changamoto ukija kuangalia hiyo miradi, kila mradi ukiugusa unaona huja qualify. Mara utakuta mradi huu labda wanakwambia wanahitaji uwe na audited report, sio mara uwe na hiki. Kwa unakuta mara nyingi hasa kwa taasisi nyingi ambazo bado ni changa zinakuwa ni ngumu sana. Lakini mimi kwa eneo hilo, mwenyekiti, mimi ningeomba sisi kama NGOs tunatakiwa tushirikiane.
Nisha kwamba wewe taasisi yako binafsi inafanya mambo gani. Kwa hiyo sisi na sisi tujipange katika taasisi zetu, wapi tunakwama, tumkonzati mheshimiwa, waje watusaidie kwa pale tunaposhindwa. Tukishajiweka sawa, basi tuanze kurekebisha kwanza sehemu zile ambazo tuna makandokando. Tukishakuwa sawa, basi na hisi tutaanza kukidhi vigezo hata kuomba kwa kuamini.
Kwamba kumbe kuna haja ya kutengeneza, kuanzisha mradi wa kulea taasisi yako. Baada ya kuona ni ngumu kubadilisha mfumo wa watu, nikamfuata rafiki yangu hapa, nikamwambia nataka nianze kama ulivyoanza. Nikamuita kwenye site yangu, akanishauri, nikaamua kuanza ya kwangu.
Kufika kwenye taasisi zao wataanza kufanya, hata wasipofanya kwa 100%, lakini kwa kiwango chake wataanza kubadilisha. Sasa mimi naomba nijikite kwenye haya mambo matatu. Cha kwanza, taasisi zetu kwanza tuanze kuwa na hali ile ya kubadilisha ile mindset yetu ya kwamba ya kutegemea sana wafadhili. Tuanze kuishi kwenye ile hali ya kwamba sisi tuwe na namna ya kujitegemea sisi au ya kutafuta watu ambao watatusaidia within ya nchi. Kwanza tuwe na hiyo mindset.
Wanasema ukiona nyani mzee ujue ameokopa mishale mingi. Miaka 20 na kitu kwenye kazi sio kitu na umri mdogo, miaka michache. Tunategemea tutaendelea kujifunza kutoka kwake. Mimi kitu kimoja ambacho kama usema hapa Brother Derrick huwa hasemi mambo yake, lakini mambo yake pia yako vizuri. Huwa hasemi, lakini nadhani na yeye anakuwa na kiu sana ya kujifunza. Kama ambavyo mimi pia napenda kujifunza kutoka kwake. Kujifunza kule ni kwa namna ambavyo pengine tunahitaji kuwa na networking ya kazi. Kila ambacho tunategemea kukipata kutoka kwa brother hapa ni kwamba kikubwa ni kuona kwamba kwanza kuwa na ubunifu wa namna ya kuweza ku raise income wakati wa shida na matatizo. Anasema kwamba yeye kuna account kwa pengine ni sifuri, lakini kazi wanaendelea kufanya nini? Kuipiga.
Matangazo yapo. Hata leo mimi naona matangazo yapo. Lakini mtu akiangalia hivi anaona huu ni mlima. Hii proposal naianzaje? Na bado tumwambie Derrick atuandikie. Derrick akija anasema nipeni milioni 1. Nyie mna milioni? Kwanza mnatafuta hela, mtaalamu anataka milioni 1. Umeelewa? Kwa hiyo kama watu hawana uzoefu na ujuzi na uwezo wa kuandika miradi, ina maana hata hao waliopo Wanaotoa hela wanataka makaratasi yaliyoandikwa vizuri, lakini pia uwezo duni wa kuwafikia wafadhili. Yaani wafadhili wanaweza kuwa wapo, lakini namna ya kuwafikia hamna uwezo huo. And evaluation. Watu wanafanya kazi nyingi, mwisho wa mwaka ukimuuliza, unaweza ukatuambia mambo ambayo umeyafanya mnaojivunia, hana sababu waga hana kumbukumbu. Kinachosaidia ni kuwa na mfumo wa monitoring na evaluation, ufuatiliaji na kufanya tathmini. Lakini pia tunafanya uchambuzi wa sera na kusaidia mashirika kuwa na nini na sera. Baada ya kusema hayo, basi naomba niwasilishe.